Nikusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Mungu ametupa neema tuzidi kujifunza, na ni kitu cha msingi sana tunapojua mawazo ya Mungu au mawazo ya Yesu Kristo kwenye kile tunachotaka kufanya ili kiwe ni kitu kinachompendeza Mungu. Wengi tunahubiri au ni wanafunzi wa Yesu, lakini hatujui siri ya injili ya Kristo. Yesu ujio wake hapa duniani ni kwa ajili ya ukombozi, ni kumkomboa mwanadamu aliyekuwa ni mwenye dhambi ili aweze kusamehewa dhambi na kuweza kubarikiwa na kuwa mwana wa Mungu na kuweza kupata haki ya uponyaji, lakini pia na kuweza kupata neema ya kupata masamaha ya dhambi. Sasa wengi injili hatujui sosi, asili, makusudi, malengo ya injili. Tunapojua malengo ya injili, kusudi la injili, focus ya injili, hatutoweza kupotea na hatutoweza kudanganywa na wale wadanganyifu au wahubiri wadanganyifu na wahubiri wa uongo. Sasa nataka nikutolee mifano au case study za watu waliohubiri injili kwenye kitabu cha Marko, na tutaenda kuangalia kwanza Marko sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka wa 5. Tumwangalie kwanza Yohana aliyemtangulia Yesu kama nabii wa mwisho kabisa kutabiri juu ya ujio wa Yesu Kristo, lakini kama mtu aliyetengeneza njia kwa ajili ya Bwana Yesu. Yeye alihubiri juu ya nini? Marko 1:4 mpaka 5, maandiko anasema Yohana alitokea akibatiza nyikani na kuhubiri ubatizo wa toba liletalo ondoleo la dhambi. Tunaona watu wote nchi yote ya Uyahudi na Yerusalemu wakamwendea, wakaenda wakabatizwa kwenye mto Jordan wakiziungama dhambi zao. Lakini akawaasa na kuambia kwamba mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya ondoleo la dhambi, lakini yuko mtu ambaye haumjui, yuko nyuma yangu. Ukisoma Marko 1:8, yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu. Lakini pia kwenye maandiko mengine ya Marko, Mathayo na Luka tunaona pia anabatiza kwa moto na kwa maji. Kwa hiyo Yesu tunaona yeye anabatiza kwa Roho Mtakatifu, kwa maji na kwa moto. Lakini tunamwona yeye Yohana alikuja kuhubiri akiwabatiza watu kwa maji ili wapate ondoleo la dhambi, waungame dhambi zao, watubu maovu yao. Kwa hiyo lengo la Yesu kuja ni mwanadamu aliyekuwa ameasi, anayeishi kwenye dhambi ya asili na anayeishi kwenye dhambi ambazo pia tumezifanya au wamezifanya wazazi, ili tuziungame kwa kumkiri yeye Yesu Kristo, kumwamini na kutembea kama yeye anavyotaka na kuziacha zile dhambi na kuziungama, ili tuweze kuwa wana wa Mungu, ili tuweze kupata baraka. Kwa sababu baraka zote, kuwa wana wa Mungu, ufalme wa Mungu, vyote vimejikita kwenye hii toba na msamaha wa dhambi. Mwanadamu anapotubu akasamewa dhambi, ina maana anaweza kupona, anaweza kupata baraka, anaweza kuinuka. Na toba ndo imebeba sheria ya Bwana, kwamba mwanadamu kitu kinachomweka mbali na Mungu ni kwa sababu mwanadamu ni mtenda dhambi. Soma kitabu cha Isaya 59:1 na 2, anakuambia mkono wangu haukupunguka usikuokoe, na sikio langu si zito lisikusikie, ila maovu yenu yamenifarakanisha ninyi na yeye. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha ukiangalia Kumbukumbu la Torati 28:1 mpaka 14, anakwambia kwamba ukifata amri na sheria yake, hizi baraka ndipo zitakapokupata. Kwa hiyo baraka zote za Mungu zinapatikana kwa watu wanaoshika sheria ya Bwana, hukumu za Bwana na amri ya Mungu. Kwa hiyo ndo maana Yohana anatangulia akihubiri hilo ili watu wasamehewe dhambi, watu wabatizwe kwa ajili ya toba ili waweze kupata ondoleo la dhambi, waungame dhambi zao ili zisamehewe, ili waweze kupata neema ya kuwa wana wa Mungu, wapate neema ya kupata baraka za Mungu, wapate neema ya kuwa wasafi, wapate neema ya kuwashinda maadui, wapate neema ya kuwa wazaliwa ambao wameketi mkono wa kuume wa Bwana wetu Yesu Kristo, na kupata mamlaka yote ambayo Bwana Yesu ametuachia. Lakini tunaona sasa baada ya Yohana tunamwona Yesu mwenyewe, Bwana wa mabwana mwenyewe, mfalme wa wafalme mwenyewe, mwenye enzi wa Yakobo mwenyewe, mwenye uhai milele mwenyewe akisema jambo. Tunaona Marko 1:14 anakwambia hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Bwana Yesu mwenyewe akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu, akisema nini? Kwanza, wakati umetimia. Ina maana si muda tena wa kupoteza muda kwenye maovu, dhambi na mambo yasiyofaa, kwa sababu ni muda sasa umetimia. Hiyo ni habari njema, kwa sababu habari njema ni nini? Ni ile inayokupa faida. Na tunaona kupitia habari njema ya Injili ndo njia inayompa wokovu mwanadamu. Tunaona kupitia habari njema ya wokovu ya Injili ambayo imepuuzwa na watu wengi, wanaona ni kama upuuzi, hiyo hiyo ndo inayoweza kumfanya mwanadamu awe mwana wa Mungu. Habari hiyo hiyo ya Injili ambayo kwa nini ni habari njema? Ni kwa sababu mtu aliyekuwa muasi, mtu aliyekuwa muuaji, mtu aliyekuwa mzinzi, sasa anaweza kusamewa uovu wake wote huo. Aliyeua, aliyekuwa mchawi, anapomwamini Yesu akatubu dhambi zao, atasamewa dhambi zake zote na kuwa kiumbe kipya kama vile hajawahi kutenda dhambi. Sasa tunaona hiyo ni habari njema ambayo kihalisia mwanadamu kuipata ni ngumu. Lakini habari njema ya kulipiwa kesi yako ilikwisha. Yesu kwa kupigwa kwake wewe umepona. Ulikuwa mgonjwa, ulikuwa una mateso, Yesu amepigwa, wewe unapona. Amedhalilika ili wewe upate heshima. Amekuwa maskini ili wewe upate utajiri. Hey, rika na randeka rabosokoya. Kwa hiyo turudi kwenye misingi, tumwamini Yesu amefanya jambo ambalo mwanadamu yeyote hawezi. Ndio maana ukisoma kitabu kile cha Yohana 3:16 anakuambia kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hadi akamtoa mwanae wa pekee kabisa, ili yeyote atakayemwamini asipotee, awe na uzima wa milele. Na huo uzima ni kitu ambacho usikipuuze, kwa sababu watu ambao leo wamepuuza Injili, wamejiona wengine matajiri hawataki Mungu, wengine wamejifanya waganga na wachawi, wengine wameenda kwenye dini za ukengeufu na imani za ukengeufu, wamemkataa Yesu. Ina maana hao wote wataenda kwenye ziwa la moto, na hapo ndipo kitakapo kuwepo kilio na kusaga meno. Lakini habari njema ya pili, ukiacha hiyo ya wakati ukutimia, ya pili ni kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Kwa kama ufalme wa Mungu umekaribia, ni lazima uwe tayari umeshajiandaa. Uwe tayari unatengeneza na Mungu, sio kutengeneza na dunia upya na tena. Lakini sasa injili zimebadilika, zinawafanya wanadamu wengi kutengeneza na dunia kuliko kutengeneza na Mungu, kudili na vitu vya kimwili kuliko vitu vya kiroho. Wale wote wanakengeushwa, na wale wasipoangalia vizuri wakageuka wakaiamini injili ya kweli, wataenda jehanamu ya moto. Lakini kitu cha tatu ni kutubu, kuiamini injili, maana injili ndio njia pekee itakayoweza kuokoa. Kwa hiyo unapotubu ukaacha ule uovu, ukaamua kumgeukia Mungu, uovu sasa ulioutenda inatosha, rafiki yangu. Amua kutubia. Umezini sana, umewanga sana, umeiba sana, umeloga sana, umelawiti sana, umefanya ushoga sana. Ni muda sasa wa kurudi kwenye misingi ile ya Mungu ili uweze kuokolewa. Lakini mwisho kabisa ni ile neema ya kufunguliwa kwa watu wengi, wagonjwa kuponywa, wenye ukoma kutakasika, wenye pepo kuondolewa, na watu kutakasika, wafu kufufuliwa. Kwa hiyo wengi wamejikita kwenye hiyo injili tu, wameacha toba na msamaha wa dhambi, lakini pia kuambia juu ya masuala ya unyakuo na ufufuo kwamba unakaribia. Bado unakuwa huja balance injili. Lakini pia nataka nikwambie, Mungu anapotoa karama, kipawa kwa mtumishi, labda amempa ishara, amempa unabii, amempa hekima, lengo ni kuwashauri mamilioni ya watu ili nafsi zao ziokolewe. Ili nini kitokee? Mungu atukuzwe kwa nafsi nyingi kuokolewa, ili na wewe upate faida kwa kukutukuza, na wewe uje upate ufalme wa Mungu. Lakini wengi tunaangalia tumbo letu, Tunaangalia maslahi yetu, tunaangalia umaarufu wetu kwa kutumia vile vipawa kwa kuwadanganya watu na kuwadanganya ili watu tusiwahubirie ile kweli. Kwa kuwahubiria kile watu wanachokitaka, sio Mungu anachotaka. Injili ya kweli ni kuwahubiria watu mawazo ya Mungu ni yapi, Mungu nini anachotaka, sio wanadamu wanataka nini. Sasa watumishi wengi sasa tunahubiri juu ya wanadamu wanachotaka, tunaacha kuhubiri nini Mungu anataka. Kwa tunawakengeushwa na wale watu, tusipoangalia vibaya, siku ya mwisho wataenda jehanamu, lakini hizo roho zao tutadaiwa. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa uzidi kufuatilia, kujifunza, kufahamu, kuelewa. Maana huyo ni Bwana Yesu. Lakini tunaona mtu wa tatu walikuwa ni wanafunzi wa Yesu. Soma Marko sura ya 6 mstari wa 12. Tunaona wakatoka, wakahubiri kwamba watu watubu, wakatoa pepo wengi, wakawapaka wagonjwa wengi mafuta, wakapona. Sasa tunaona siri ya kwanza Injili, tunaona kila mtu anaanza na kutubu. Yohana anaanza na hiyo, tunaona Bwana Yesu anaanza na hiyo, tunaona wanafunzi wake wanaanza na hiyo, alafu vile vingine vya uponyaji vinafata, lakini pia na kuambia wawe tayari kujiandaa imefata. Kwa sababu ukishatubu ukakaa kwenye usafi, ina maana siku ya mwisho itafika utakuwa umejiandaa. Lakini pia utapona, kwa sababu ukishakombolewa ukatubu ukaacha dhambi, Mungu ndiye anayekuponya. Kwa wengi tunakimbilia kuponywa, na hata tukishaponywa hatuko tayari kukaa kwenye misingi ya kumpendeza Mungu na kuishi kwenye usafi na utakatifu. Tunarudi kwenye matope. Tafakari, chukua hatua leo ili Mungu atukuzwe ndani ya maisha yako. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana rafiki zangu. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.